Yetu tukufu imesikia kilio chetu na inashughulikia hiyo jambo.
Wakazi wa kaunti za Embu na Kirinyaga sasa wameelezea hofu yao kuhusiana na kivukio cha Rupingazi wanachosema ni hatari inawakodolea macho baada ya kusababisha vifo vya watu wengi wanaotumbukia kwenye mto. Mtazamaji, kwa mujibu wa wakazi hao, kivukio hicho kilichoko kwenye barabara kuu ya Embu kuelekea Nairobi hakina vyuma vya reli vya kuzuia wananchi na magari dhidi ya kuingia kwenye mto. Inadaiwa kwamba zaidi ya ajali 15 zimeshuhudiwa katika eneo hilo kwenye kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Mwiri ndari mwakinyite muno.
Ukiangalia daraja yenyewe iko na crack, inatingika. So hii daraja haina lifetime, we maybe 2 or 1 year itabomoka ama ikatika. Ikikatika ndio hii daraja ina connect watu wa Meru, Isiolo na Nairobi, na sisi bado ina connect watu wa Kirinyaga na the other upper side pande ya Embu. Kwa hivyo ikikatika tutakuwa tume paralyze transport na pia biashara itakuwa imekatika.
Waweke kutoka mpande wa Kirinyaga waweke, na hapa kutoka Embu waweke, ili wale wanatoka Embu wawe wakienda polepole, na hiyo watazuia hizi accident.
Tukitaka serikali iangalie kwa upana vile tunatengeneza hii daraja iweko chuma mzuri, hata kama ni mabambu kuanzia pale mpaka hapa chini mpaka.